نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. إخوة الإيمان والإسلام، أما kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu kampa wadhifa mume wa ndoa zaidi ya mke katika ndoa. Wawili hawa wana majukumu walioajibishwa kama wanandoa kuyafanyia kazi, kuyatekeleza, kuyatimiza. Lakini jumla ya yote, mwanamume, mume wa ndoa, Allah Subhanahu kampa daraja, kampa majukumu zaidi kumliko mke wa ndoa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu akaweka wazi ndani ya Suratu Nisa. Allah Jalla fi ula asema: Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin. Waume ni wasimamizi wa wake kwa kile alichokifadhilisha mno Mwenyezi Mungu baadhi yao kuliko wengine. Mbali ya kuwa mume ni msimamizi wa mke, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaonyesha mojawapo ya jambo ambalo kwamba nafasi ya mume pale ilipo katika ndoa. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema: law kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahada la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningekuwa ni mwenye kuwamwamrisha mtu amsujudie mwingine mbali na wanadamu Waislamu wanaomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu, basi ningemwamrisha mke awe ni mwenye kumsujudia mumewe. Ni kiwango na uzito wa taa ambayo kwamba mke kaajibishwa kwayo kuwa ni mwenye kumtii mumewe. Lakini masiku yamekwenda, Zama zimebadilika, hali zimekuwa ni kibil mithali. Waume wa sasa hauwezi kuwafananisha na waume wa kale. Vijana ambao hawajaoa wanajiuliza maswali mawili mawili, wanadukuduku, wanajekejeke, wanaiona ndoa ni kama tafsiri ambayo kwamba maana yake halisi bado haijapatikaniwa mpaka sasa. Lakini hii leo, wapenzi wa Islam, napenda tuwazungumzie waume mabwege, kwa sababu ni kweli majumba ya sasa zaidi ya 60% ya majumba ya kileo yanatawaliwa na wake. Hili halina pingamizi. Wake ndiyo kusema, wake ndiyo kuamua, wake ndiyo ambao kwamba wamekuwa vichwa katika majumba hivi sasa. Ndipo saa kwa ukitizama katika muktadha mwingine utakuta ya kwamba mambo yameenda shaghala baghala, kwa sababu mume ameyawacha, ameyasahau, ameghafilika, ameyatupa majukumu yake, na hadi akavishwa cheo na kuwa mume bwege. Nitapenda nizihitaje sifa za mume bwege, kwa sababu waume bwege tunao, na kwa bahati mbaya baadhi yao hawajijui kuwa wao ni mabwege. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu kumfanya mume kuwa ni msimamizi, ule usulta kumpa mume ni nyumba ipate kutengea. Majumba lao yangelikuwa na uwezo wa kusema aya, yangechibua mambo ambayo kwamba mimi nawe tungetia pamba kwenye masikio yetu. Kwa nini? Kwa sababu jumla ya yote kidole cha lawama, jumla ya yote mzembe wa bahati mbaya sana sana anaangukia kuwa ni mume. Kwa hiyo nisikilize vizuri, hata pia nami ni mume, lakini twaeleza waume mabwege ni kina nani, sifa zao ni zipi. Ikiwa unayo mojawapo mwa sifa hizi, kama hauna, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi zaidi. Mume bwege, sifa ya kwanza ya mume bwege ni yule mume ambaye kwamba mkewe amejipodoa vyema kabisa, mkewe amejirembesha vizuri kabisa, chambelecho wana wa kileo, lipstick yote imeishia kwenye mdomo, yuko kitandani sita kwa sita peke yake, anapepisuka kulia kushoto peke yake. Kidume kiko maskani kinakula mgoksi, hakina habari kabisa. Yeye anafikicha tu, anafikicha tu, mishavu utadhani kapigwa ngumi kafurishwa, hana habari kabisa. Kibaya zaidi, mkewe akimpigia simu saa 3 saa 4 usiku, anampa bestei, oya mwana ashaanza kunikoroga wewe. Wajikoroga wewe ama unamkoroga yeye? Pokea bana, mwambie mimi siko bana, mwambie siko bana. Huyu ni mume bwege. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Ulimwengu wote huu ni starehe, starehe iliyo bora ni mke mwema. Starehe ya mgoksi ni starehe ya nyani ukalia mkia wake. Unaacha starehe njema, starehe bora kuliko starehe zote, starehe halali. Mtu anang'ang'ana na kuharibu meno na kufurisha mashavu. Huyu ni mume bwege. Sifa ya pili ya mume bwege ni mume ambaye kwamba hawezi kutoa maamuzi ya nyumba, hawezi kutoa maelekezi ya nyumba, Hawezi kuwa ndiyo kauli yake ndiyo ya mwisho ya unyumba, hawezi. Kauli ya mwisho, anayeamua, anayetoa maamuzi, anayesikika mwenye kauli kuu ni mkewe. Huyu ni bwege. Siku moja madarasa moja maarufu, napenda niibane, ustadhi alituma wanafunzi wende wakaombe marigedi na vinavyohusiana na marigedi. Wana sherehe eti madarasa. Wanafunzi wanne watano wakashikana wakaenda kwa jirani. Mke kakaa hapa, mume kakaa hapa. Sasa wanafunzi wamefundishwa madarasa ya kwamba mwenye kutoa uamuzi wa unyumba kauli yake ya mwisho ni mume. Sasa wakasalimia wakaenda kwa mume kuomba marigedi. Mume akamwambia chukueni, haina shida. Mke akasema marigedi haitoki, hakuna kitu hata kimoja kitatoka hapa. Wanafunzi wakamuuliza mume, vipi? Akasema ndio ashasema hivyo, ndio ashasema hivyo. Wanafunzi wakarudi kwa ustadhi, vipi, mbona? Akasema tumeenda tukamuomba mume, mke akakataa. Sasa akamwambia basi nenda basi mkamuombe mke. Wakarudi pale pale wakamuomba mke, kawaambia chukueni. Kidume kimenyamaza. Huyo ni mume bwege, anashushwa heshima na hadhi hata mbele ya wanafunzi. Sifa ya tatu ya mume bwege ni mume ambaye kwamba anakaa kwao, analishwa kwao na mkewe, lakini baya zaidi, mkewe akimkosea analia kwenda kumshtakia mamake, anaangusha machozi kabisa, ndio kusema kwa mama, mimi siwezi kubali. Anakwenda kwa mamake kumsema mkewe kuwa kamkosea. Mume bwege. Kwa nini? Kwa sababu anaweza yeye mwenyewe kujisimamia, kusuluhisha baadhi ya mambo ambayo kwamba wala hayahitaji mtu wa tatu kumhusisha, na akawa ni mwenye kusuluhisha. Ahbabi alkiram, sifa ya mume bwege ya nne ni mume ambaye kwamba hawezi toa idhini ya binti yake kuolewa, hawezi. Mwenyezi Mungu Subhana anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, na waoweni hao kwa idhini ya mawalii wao. Binti yoyote ndani ya sheria ya Kiislamu hawezi wewe kijana wa kiume kumwoa pasi na idhini ya babake. Lakini kwa bahati mbaya baba siye mtoa idhini, mtoa idhini ni mama. Umeposa, anayetoa idhini ni mama. Mama akikubali, hata baba akikataa, binti waozeshwa. Huu ni ubwege, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu ajua kwa nini hakumpa mama wadhifa wa kutoa idhini. Na lau mama angepewa wadhifa wa kutoa idhini, kwa sababu sio upungufu wao, maumbile yao, waume wengi wangeoa mazezeta, si waficheni, kwa sababu mwanamke ana maumbile ya kuchegua chegua sana. Binti anaweza penda, lakini maadamu pua yako wewe ya ngumi sio ya upanga, akakataa, na baba akawa hata ana kauli ya kusema. Sifa nyingine ya mume bwege ni mume ambaye kwamba tarehe za mwisho wa mwezi zinapofika, mkewe huwa anambadilikia, anamkasirikia bila sababu.
Anamfanyia vitimbi na vioja nyumbani. Kisha mume asema, najua dawa yake nitamtibu wake. Sasa mshahara wote anampa mkewe, shika, maamuzi ni yako baba. Eti hiyo ndio furaha ya mkewe. Mume ambaye kwamba hapangi yeye mipango ya nyumba, mkewe kuwa ni mshauri tu peke yake, ila pesa yote anamwachia mkewe kila mwisho wa mwezi. Mkewe ndiye anayeswarifu pesa hiyo namna anavyotaka yeye. Nguo 7,000 ya harusi atanunua, piko atapaka mpaka kwenye mgongo, karo ya shule imesaulika, matumizi msingi ya nyumbani yamebanwa. Lakini kidume sema, mimi kama bana, mimi bana nataka amani bana, hamna lingine, mimi bora amani tu, pesa yote nitampa, mimi sina shida. Huyu ni mume bwege. Sifa nyingine ya mume bwege ni mume ambaye kwamba anapojaribu kumwelekeza mkewe katika maadili mema hasimami namna inavyopaswa, haswa anapobaniwa kilichomo katikati ya miguu. Na kuna baadhi ya wanawake ndio mino yao hiyo, akiona mambo yake yeye anawataka yeye aendi sambamba kwa nyumba, anabana kilichopo katikati ya miguu. Hey, anabana. Bahati mbaya baadhi ya midume ilia. Anachopaswa mume kupenda zaidi, kuthamini zaidi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naweza nisiunge mkono alichokifanya huyu mume. Mume mmoja yuko ambaye kwamba mkewe alikuwa daima yeye, Allah Subhanahu kamruzuku nyele ndefu. Sasa wana tabia ule mtandio anaweka nusu hapa ama anaweka kisogoni huku. Almuhimu kila mmoja aone nywele zake. Mume likawa linamkera sana, basi akampa nasaha nyingi sana, lakini mke bado hasikii. Akitoka saluni yeye anaachia kimkia hapa cha kuku, kisha hijabu iko katikati hapa. Basi mume alifanya maamuzi magumu. Sikwambii ufanye maamuzi haya. Alimsubiri usiku, akachukua makasi akapunguza zile, kanyoa nywele. Mke kufika asubuhi kujiangalia kwenye kioo majanga. Sikwambii ufanye hivyo, na utamnyoa mkeo kipara. Sikwambii ufanye hivyo. Lakini ikiwa nywele zinakusumbua, acha mpunguze kidogo ili ujistiri. Ahbabi alkiram, sifa nyingine ya mume bwege ni mume ambaye kwamba anajua fika bosi anatembea na mkewe, hana shaka, dalili zote anazo, ushahidi wote anao, lakini kwa sababu yeye ni mbangaizaji, sema haidhuru bana, tufanyeje bana, bora mkate wa nyumbani uletwe tu. Hey! Ndio kuna mmoja wa mijidume siku alikuja fundi akakarabati mambo ya stima, akamwambia bana, niachie bana, kuwa na subra bana, waifu bado hajakuja bana, waifu akija atakuangalia tu, tulia bana. Bora anapiwa kula na shughuli tu basi. Kidume nyumba, hana haja kuhangaika. Na baya zaidi ni wale vidume ambavyo kwamba anamuona mkewe anang'ang'ana kwenye kibanda cha miraa kabisa. Sasa waifu bana, nami basi angaa nusu tu, nusu zarba usinikose bana ukinunua. Aya, Mkewe anakwenda kununua miraa, anamnunulia pia na yeye. Huyu mume bwege. Ahbabi alkiram, sifa za waume bwege ni sifa nyingi sana, lakini ni zipi nyinginezo sifa miongoni mwa ausifat ambazo kwamba mume yoyote wa Kiislamu yule hapaswi kuwa nazo? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa sa'iril muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Ahbabi alkiram, hatumzungumzii mume bwege kuwa tunajikashifu, hapana, bali tunamzungumzia mume bwege kwa sababu jamii ya Kiislamu ya sasa inazorota, majumba yameharibika, ulezi umedorora, na lau waume hawatobadilika kusimama wima na majukumu yao ya unyumba, basi itakuwa sisi hatuna jamii. Sifa nyingine ya mume bwege ni mume ambaye kwamba anamcha mno mkewe kiasi cha kwamba hata kuongeza mke wa pili matatizo. Na hii nukta naomba nisikilize vizuri sana hapa. Ndiyo, kuongeza kuwasiri imekubalika, lakini sasa baadhi ya waume wanapasukwa na nyoyo, maradhi yanawajaa, hofu kupita maelezo, kwa sababu mkewe asijue. Sasa adala inakosekaniwa katika ukewenza, inakosekaniwa uadilifu. Ndio mmoja vidume siku hiyo, mume bwege katoa maelekezi atayarishiwe joho lake. Mkewe akamuuliza, mme wangu vipi? Wewe najua ukivaa joho ni siku ya Idi tu. Akasema rafiki yangu anaoa magharibi, sasa lazima nikahudhuria ikdu nikahi pia naye. Kama siku lakini wewe kama ni ikdu nikahi unavaa kanzu nyeupe. Akasema ndio, ila leo hii ni special sana, nitavaa joho. Mwambia sawa. Basi mke akanyosha joho vizuri kwa pasi, kisha akapata muda faragha na simu ya mumewe, kaingia WhatsApp, akaona mumewe anawakumbusha vidume wenzake, bana msikose bana, leo ndo ile siku mimi bana naongeza mke, msikose bana. Mke akajua ewe, kumbe ende anayekwenda kuongeza. Basi akanyamaza. Wakati wa magharibi umewadia, akamvisha vizuri, akamwambia mume wangu, pata kwanza juisi kabla huja kwenda kuhudhuria ikdu nikahi ya rafiki yako.
Basi mume akanywa juisi. Magharibi kule imefika, kidume akionekana. Watu wameswali swala baadia, kidume akionekana. Basi ikabidi muozeshaji akapiga simu. Alipokea ni mke. Akamwambia subutu tena, hamumpati leo wala kesho huyu. Kumbe kidume katiliwa dawa, amelala mpaka siku ya pili saa 6. Anaamka akalala kwenye kochi na mjeo wake. Mke wangu vipi? Anaambiwa una nini? Mimi mbona niko hapa? Ambiwa na bado basi watakuwa mke wa pili. Siku nyingine utaamka siku ya Kiyama. Huyu ni mume bwege. Ahbabi kiram, ndugu wapendwa, sisi waume tuna jukumu la kusimama wima na majukumu yetu. Ni kweli kabisa zama zimebadilika. Ni kweli kabisa wanawake ni wazuri, lakini wana mitihani mingi. Lakini tunapaswa tusimame wima vyema, kwa ulaini, kwa ugumu, kuwa na hali zote. Almuhimu nyumba iwe na adabu. Na sina maana nikisema hivyo basi uanze kwenda kuinua michuma kule, unafurisha kifua na mwili haitaki kuchezea umfanye punching bag. Hapana, mimi siko huko. Sababu kuna baadhi ya watu hataki kuwa bwege, atachekwa, hataki kuwa bwege, lakini pia hajui majukumu yake ya kusimama vyema katika ndoa, hasa wale wanaofanya kazi maeneo ya nje ya nchi, Saudia na kwengineko, na wake zao wako hapa. Ni vyema kwenda kutafuta maisha, lakini kupima maji na unga usifanye uji pasipohitajika kufanywa uji. Ni muhimu sana. Mojawapo ya kesi zilizotokea maeneo ya Kisauni sokoni, kidume anapigiwa simu, bana, huyu mkeo kazidi, sababu kakodisha bedroom nyingine, bed sita nyingine kakodisha. Basi baadhi ya masiku analala kule, kumbe kuna kidume sharobare kinamshebedua. Kisha huyo huyo mke anampigia simu mumewe, wana wivu na naonea gere, nipendi watu wako mimi nakwambia. Kisha analia. Basi kidume anamwambia basi pole mke wangu, nitazungumza nao. Maasidi wako humu humu mume wangu. Anambia kweli nitazungumza nao. Kidume kakaa miaka miwili, karudi, mkewe ana kitumbo, mjamzito. Jamaa wa mume wanasema hapana, haiwezekani, si tulikwambia muangalie ni mjamzito. Bado mke anashikilia, unanionea wivu. Mume anasema kweli mke wangu mimi siwezi kuacha. Huu ni ubwege wa hali ya juu sana, ni udayuth wa hali ya juu sana. Mke anafaa asikizwe, mke anafaa ushauri wake ukiwa ni mzuri zaidi kuliko wako ukubali, ufanyie kazi. Mke anafaa apumbazwe, mke anafaa aliwazwe, mke anafaa apewe nafasi yake ya kuwa ni mpambe na mtengeneza wa nyumba, mke kama mke. Lakini mke hapaswi kuchukua majukumu ya mume. Mke akichukua majukumu ya mume, majanga, kusubiri misiba, kwa sababu sio kazi za kwake hizo. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah.